Sasa umepata furaha, nami sikupei balaa, nami pia uko na furaha sasa. Come on! Sasa umepata furaha, nami sikupei balaa, nami pia uko na furaha sasa. Let's go! Japo inaniuma ila sina neno na kuombea heri mama, kinimisi just call me, sina neno. Japo inaniuma ila sina neno na kuombea heri mama, kinimisi just call me, sina neno. Yeah. Say, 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 say. Come on!
Mradi huu nimejisikia vizuri sana kwa msanii yoyote ule, aidha anaanza au yuko kwenye level fulani, mradi huu angeupata mwenyewe angeufurahia sana. Mimi nimefurahia mradi huu kwa sababu nimepata fursa ya kujifunza vitu vingi. Nimejifunza mziki live, nimejifunza technique za mziki, nimejifunza kila kitu ambacho, yani in short nimejifunza mziki na historia yake.
Okay.
Yes.
Umeelewa nini kutoka kwenye mafundisho ya Mzee Kitime?
Katika walimu ambao nilikuwa nimeshawahi kuwasikia au kuwaona kwa mziki, Mwalimu Kitime ni mwalimu ambaye ana skills za tofauti kidogo. Yaani akikufundisha kitu lazima tu utaelewa. Kwa hiyo nimejifunza mengi mengi sana, nimejifunza technique za mziki, historia ya mziki kwa Mzee Kitime nimejifunza kuimba live, jinsi technique za kuimba live, jinsi ya kutembea na vyombo vikipigwa, amenifundisha sauti, arrangement ya sauti, amenifundisha yani kila kitu kuhusu mziki. Mzee Kitime amenifundisha bila choyo, na pia nashukuru Mungu nimeweza kucapture mafundisho yake vizuri, na ndio yananipa mwongozo hadi hata mbele baadaye nikienda nikiwa na mafundisho ya Mzee Kitime, naamini kabisa nitafanya vizuri kwenye safari yangu ya muziki wa live.
Okay, na kipi umejifunza kutoka kwa Kitime?
Kwa Kitime kikubwa kabisa ni technique za live, arrangement ya sauti, jinsi ya kutoa sauti yako, mfumo wa kutoa sauti yako, kupangilia sauti, hapa panakuhitajika uimbe juu, jinsi ya kui balance pumzi yako na sauti iweze kufika pale unapotaka kufika. Kwa Mzee Kitime ni mwalimu fulani hivi ambaye yani msanii yoyote aidha anaanza au yupo kwenye level fulani lakini hayupo kwenye mziki wa live, akikutana na Mzee Kitime wiki moja, mbili, tatu, mwezi anakuwa pro.
Okay. Back to the Ongala Festival, umezungumziaje show yote ya in general?
Ya Ongala. Show ya Ongala ni show ambayo kwanza nilikuwa natamani, yani nalala lakini natamani show ifike, show itafika lini? Itafika lini show ya Ongala jamani? Itafika lini? Bado siku tatu, itafika lini? Yani kitu ambacho nilikuwa na hamu nacho sana kwa sababu nimejifunza mziki muda mwingi, pia nimefanya mazoezi muda mwingi, kwa hiyo nilikuwa na hamu sana na show ya Ongala. Nimejifunza kwamba hofu sio kitu ambacho msanii anatakiwa kuwa nacho, kwa sababu before sijapanda kwenye Ongala siku tatu au nne hivi kabla, ni siku ambazo zilikuwa zinanipa mawazo sana, kusema Mungu wangu, hii show mbona ni kubwa hivi, nitaweza kweli? Nitaweza kweli? Lakini before show tumekutana na wasanii wakubwa ambao wamezoea, yani wana uzoefu. Kwa walitupa moyo, wakatuambia hichi kitu cha kawaida, yani relax, fanya hivyo, ukifika pale kwenye stage hakikisha kilichokupeleka pale ndio unakifanya. Kwa hiyo hicho kitu kilinijengea, wow, kumbe natakuwa yani mimi nikifika pale kinachonipeleka ndio nifanye. Hivyo tu, sikufeli kwa sababu nilijua hilo mapema. Lakini pia kwangu mimi ni show kubwa sana, ni show kubwa sana Ongala Festival International. Yani ni kitu ambacho kwanza ni show ambayo hata msanii yoyote yule anatamani kuwa alikuwa anatamani kufanya show hii, kwa sababu ni show ambayo kwa mimi hapa kwanza imenijenga sana, ukizingatia ndo show yangu ya kwanza ya live. Kwa hiyo ni show ambayo imenijenga sana, na hakikisha kabisa msingi ambao nimeujenga kwenye show ya Ongala, Ni msingi mkubwa ambayo sidhani kama unaweza kuvunjika tena kwenye maisha yangu ya muziki. Yes, kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana, Ongala wamefanya hadi mimi hapa nikaonekana hapa nikasema hey, yes, kweli hapa nimefanya kitu. Kwa hiyo nimejifunza vingi hapa. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Brave Fund kwa kuwezesha mradi mpaka kuanzia mwanzo, kutudhamini kuanzia mwanzo mpaka hadi siku ya Ongala. Naamini tuko nao pamoja sana. Na pia niwashukuru CDEA pia wale wamehakikisha kwamba wapo na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mradi mpaka hadi siku ya ambayo tumemaliza kwenye show ya Ongala.
Usizani kuna siku nitaandika ngoma disi. Come on! Kwa nini nikudisi na vingi nina misi? Lile tabasamu nikikuona wao, nikitoka nikirudi vizawadi na japo tuko mbali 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 mama. Come on! Sasa umepata furaha, nami sikumbei balaa, nami pia uko na furaha sasa. Come on! Sasa umepata furaha, nami sikupei balaa, nami pia uko na furaha sasa. Let's go! Japo inaniuma ila sina neno na kuombea heri mama, kinimisi just call me, sina neno. Japo inaniuma ila sina neno na kuombea heri mama, kinimisi just call me, sina neno. Yeah. Say, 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 say. Come on! Say. Yo, yo, yo. Tujawahi kugombana wala kupishana kauli, upendo ulipozidi nikaandika na wivu, yeah. Tulipanga mambo mengi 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 tu mazuri yamebaki ya historia. Ile subira nilikuwa nasubiri miaka mingi, na wewe nyota njema uonekana alfajiri, yeah. Macho hayaoni kitu sisikii baby. Hivi umefanya nini na kupenda namna hii baby? Come on! Say! Come on! Kwako sina kazi tena shanikata spidi. Sisi bila nyasi nikikuona tunasizi. Hebu cheka basi ukinuna unaniathiri. Sijesema basi labda ongezeni mpira. Come on! Kweli umeniweza. Hey!
Kweli umeniweza na ukweli baby.
Come on!
Kweli umeniweza.
Umeniweza, umeniweza.
Kweli umeniweza.
Come on! Hey! Come on! Say yeah, yeah. Come on! Kwako sina kazi na shanikata spidi. Sisi bila nyasi nikikuona tunasizi. Hebu cheka basi ukinuna unaniathiri. Sijesema basi labda ongezeni mpira.
Na ukweli baby, kweli umeniweza.
Come on!
Kweli umeniweza. Na ukweli baby, kweli umeniweza.
Say yeah! Umeniweza, umeniweza.
Kweli umeniweza.
Say!
Na ukweli umeniweza. Kweli umeniweza.
Shukrani zangu za dhati sana ziende kwa Ongala na waandaji wote ambao wameshirikiana vyema.